Wa Zanzibar yeye alikuwa anauliza kwa mfano, anasema Imamu Shafi rahimahullah alileta kunuti mpaka kafariki dunia, lakini maimamu zetu wanaleta nusu tu, alafu wanaikata ile dua. Sasa inakuwaje hapo? Ndugu yetu Idi anatuchokoza, lakini hili swala ni kubwa kidogo, lakini tutalifanyia muktasari mkubwa. Ni kwamba kunuti ni jambo la sheria, kwanza tujue hivyo, maana kuna watu wengine wanafikiri labda kunuti alifai, ni bid'a, alifai, munkar. La, ni jambo la kisheria, lakini lina vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni umuman, kwa maana kunuti, kwa maana neno la Kiarabu ni unyenyekevu, na unyenyekevu unatakiwa tuufanye kwa kila jambo, biidhi maisha yetu yote, kwa kila mambo tunayofanya, ibada zetu, kuongea kwetu, kula kwetu, kwa khushu'i, kwa yani ile kunuti, maana unyenyekevu, sio tunafanya vitu kwa hovyo hovyo. Na maana ya pili ni dua ambayo inaombwa katika sala, na sala hiyo ni ipi? Maalum. Tuanze na hii ya kwanza ya unyenyekevu. Ndio maana mama yetu Maryam alayha salam, Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu, anasema wakanat, katika sura ukiangalia katika Qur'ani kule Allah anamsifia anasema wakanat minal qanitina, alikuwa mama Maryam ni katika wanawake wenye kufanya kunuti. Je, ni katika sala ya alfajiri? La. Maana yake ni mnyenyekevu katika mambo yake yote, mwanamke mwenye khushui, tadhaluli, mpole, mnyenyekevu, mama yetu Maryam alayhi salam, mama yake Yesu alayhi salam. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anataka katika Qur'an anasema waqumu lillahi qanitina, nasimameni mbele Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mnafanya kunuti. Sasa sio ile ya kunyanyua mikono tu, bali ni maana yake ni nini? Ni kufanya unyenyekevu, yani unasimama kwa khushui katika sala yako, ruku yako inakuwa rukuu, itidali inakuwa itidali vizuri, sijida yako taratibu mpaka unatoa salamu, lakini sio ile kulipua lipua, hii haina kunuti. Kwa hiyo tunaposema kwa maana ya pili ni dua katika sala, ni imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano katika salati tarawih, katika raka ya nini ile ya witri, raka ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta kunuti. Kwa hiyo akanyanyua mikono yake, maana ya dua maalum, akanyanyua mikono akaomba dua. Hata si tu tarawih, hata swala zako za usiku kwenye kunuti, ukishaswali za raka zako 8 na raka zile, sasa unaswali raka 3, ile raka ya mwisho ile baada ya kutoka katika itidali, na riwaya nyingine inasema kabla ya kwenda kwenye rukuu unaleta kunuti ambayo ni Allahumma hdina fi man hadaita, unaleta vizuri, na dua nyingine unaleta. Sasa na kadhia nyingine, kwa mfano kama kuna maradhi makubwa yametokea ambayo yameleta maafa katika umma, basi inaweza kufanya kunuti karibia kwa mwezi mzima. Baada ya hapo kunuti ile katika dua vipindi vyote vya swala inaachwa. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum ambao umepangiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kunuti katika swala ya alfajiri kila siku, hii haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wakubwa kina Sheikh Ibn Baz na wengineo wanasema ni bid'a, ni uzushi. Lakini ikiwa ni katika ile maana ya kwanza ya umuman, kwamba utulivu katika swala, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenyewe Imamu Shafi hakuiacha mpaka wamefariki dunia. Kwa maana ya kwamba swala ya asubuhi ilikuwa Mtume anafanya kunuti yake kwa vizuri zaidi kuliko hizi swala nyingine. Maana yake inakuwa ni swala, hizi swala nyingine ni visomo vifupi vifupi, lakini swala ya alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kunuti aliyoifanya ni kisomo kirefu, rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Akisoma aya 200 katika rakaa ya kwanza, rakaa ya pili anasoma aya 150 au 100 au 50. Kwa hiyo rakaa ya kwanza inakuwa ni ndefu kuliko ya pili, lakini ule utulivu wa kisimamo kizuri katika sala ya alfajiri, na si iwe ni ndefu sana, maanake usisome Al-Baqara ukasoma Al-Imrani, sijui ukasoma sura gani ndefu ndefu hizi, la, ni kuanzia suratu Qaf ukashuka hizi sura za fupi akina Amma, akina Abasa, akina Wanaziati, suratul Hashri, sura nyingine hizi za kawaida kawaida. Hizi ni sura za wastani. Kwa hiyo ndizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa anaitumia, lakini sio sisi leo mtu anasimama swala ya alfajiri anasoma qul wallahu na inna atainaka, alafu mwisho analeta ananyanyua mikono kila siku. Hili ni uzushi, wala halikuthibiti hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah tuongoze na tujalie kuwa ni wenye kutekeleza sunna au mwenendo mzuri wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.